Naam, mpenzi mtazamaji wa Dollars TV, habari za wakati huu. Ya, mambo ni moto, mambo ni moto kweli kweli. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, tunakuomba tafadhali ukasubscribe na uwe mtu wa kwanza kupata notification. Ebana, Young Africans Sports Club baada ya kupata mwaliko wa kuelekea kule nchini Malawi, of course waliitwa na rais wa Malawi na wamekwenda Malawi, lakini kitu ambacho ni kama surprise, wamefanya uzinduzi rasmi wa jezi yao mpya ya msimu 2023 2024. Jezi tukiiangalia ni jezi nzuri, jezi ina rangi nzuri, jezi of course ubunifu wake ni mzuri, kwa kifupi tunaweza tukasema hivyo. Lakini hiyo sio ishu kubwa ambayo tunaweza tukaijadili kwa siku ya leo. Ishu kubwa ambayo tunaweza tukasema imetufanya mpaka sisi kupandisha video hii, kuandaa video hii ni namna jezi ambavyo imezinduliwa. Ni mara chache sana kuwaona marais wa nchi wakizindua jezi za vilabu kutoka maybe nchi fulani au nchi husika. Ni mara chache sana, lakini kwa Young Africans Sports Club wamewaunganisha marais wawili, rais wa Malawi pamoja na rais wa Tanzania ambao wamezindua jezi hizi za Young Africans Sports Club. Kwa ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa, ni jambo la kihistoria, ni jambo la kuvutia, ni jambo ambalo wanayanga wote wanapaswa kujivunia. Jezi ni kali, uzinduzi wake ni wa kipekee kabisa. Kama unavyoona hapo, Mheshimiwa Rais kakabidhiwa jezi yake pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zambia naye, I mean Malawi kakabidhiwa jezi. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo la kuvutia zaidi, ni jambo la kihistoria. Kwa hiyo Young Africans Sports Club wana jambo la kujivunia msimu mzima. Jezi zao zimezinduliwa na marais wa nchi mbili. Kwa hiyo na rais hapa kakabidhiwa jezi yake imeandikwa Dr. Samia, na rais pia wa Malawi kakabidhiwa jezi yake imeandikwa Dr. Laz. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na la kihistoria. Yanga wanapaswa kujivunia hili kwa sababu ni miongoni mwa klabu chache sana duniani jezi zao kuzinduliwa na marais. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana, ni furaha, ni heshima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo uzinduzi huu wa kipekee ndio umefanya sisi tuje hapa na tukudondoshee video hii. Kama umependa, tafadhali usiache ku like, ku comment na kushare na watu wengine ili waweze kujionea namna jezi ya Young Africans Sports Club ilivyozinduliwa. Bana, kwa mtazamo wako unaonaje hii jezi? Unaonaje huu uzi mpya wa Young Africans Sports Club msimu 2022 2023? Unaionaje? Tuachie comment, tutaisoma. Na unauonaje uzinduzi huu wa kipekee ambapo marais wawili wamekutana wamezindua jezi? Unauonaje huu uzinduzi? Tuachie pia ujumbe hapo kwenye comment na sisi tutasoma. Tafadhali naomba uangalie namna jezi ilivyozinduliwa.
Oh, wow. Beautiful.
I'm handing it over to you.
Presenting it to His Excellency. It's a beautiful night.